Karibu sana. This is the moment you've been waiting. Yani tunasikia the mess God changes to become a message, and it's ordinary people with extraordinary stories of what God can do. Our topic today is Living Hope. Now, First Peter chapter 1 verse 3 is our theme verse today. We are talking about what God can do, what God can do in the lives of his people. Anawabadilisha kabisa na wanakuwa viumbe vipya. Ya kale yanapotea, yanakuwa ni mapya. Sio Makena?
Ndivyo.
Sema kidogo, smile tu watu wafurahie. Smile yako nzuri sana.
Asante.
Ukasema Makena inamaanisha joy.
Makena yamaanisha joy.
Kwa hivyo it oozes out.
Hata saa zile unaniambia, hata usiponiambia nitasmile tu.
Itatoka tu.
Yeah.
Tuko na Makena, tuko pia na DJ Krowbar.
Thank you.
Hey, Krowbar. Haya. All the fathers out there, happy Father's Day to you and God bless you. We keep wishing you all the best. Karibu sana ndugu yangu.
Thank you.
Songea karibu tu Jose.
Okay.
Songea karibu kabisa. Yes. Uko salama?
Niko poa kabisa.
Kabisa. Tunabonga sheng, si ndio?
Nabonga Sheng, Kizungu, kila zote niko poa.
Zote tutajiachilia.
Uko poa.
Yeah.
Utachanganya.
Yeah.
Mtu akikuona hivi huwezi amini huyu jamaa alikuwa anakaa karibu mwezi bila kuoga.
Yeah, hakuna mtu anaweza kusema hivyo.
Unajua tena kitu kwanza imenigonga venye nimemuona. Mwache mwe.
Haya, tu.
Tunachapa hiyo mawe, tunachapa hiyo mwezi mzima tunatoboa.
Haya.
Hata ikai big deal.
Jina lako kamili ni nani?
Naitwa Joseph Kabochi Njeri.
Njeri.
Yeah.
Okay. Tuambie tu story yako ilianzia wapi? Mambo ilianza kuharibika ukiwa wakati umri gani? Wapi?
Yeah, nikiwa 11 years mamangu aliaga, nilikuwa peke yangu, sina brother wala sister. Then shosho yangu, hawa watu wetu tukakaa nao maybe 4 months, then wakanichuja, wakaniacha. So nikaanza kuishi Kawangware peke yangu kwa ile nyumba mamangu alikuwa ameniacha huko. So church yenye nilikuwa nasoma, mamangu alikuwa nasoma, wakaanza kuni provide with food na rent na shule pia. Then walikuwa wananunua food in bits. Sasa hapo hivyo ndio pia juu nilikuwa peke yangu, nikaanza kuexperiment kuvuta majani ya chai.
Ulianza na majani chai.
Ya majani ya chai juu ilikuwa inakaa nikaa, unajua ni tumbako venye inakaa ndani. Sasa mimi nilianza
Kuvuta majani chai.
majani ya chai. Nikaanza kukohoa sana na kuumwa na kichwa. Lakini nikaona let me go for cigarette because hiyo naona watu huku hawakohoi, lakini hii yangu labda mimi ndio naenda for the wrong.
Ulikuwa unavuta aje majani chai?
Majani ya chai una roll kama fegi, kama sigara, then unaivuta
Unaasha.
na gazeti ya unaiasha, sasa unaismoke. Yeah, it was like that.
Lakini ina choke.
Sana sana sana, na kichwa pia inakuuma juu obvious. Juu majani ya chai.
It's quite a strong thing.
Then ukaona hii majani chai.
Yeah, nikaingia saa kwa fegi sasa.
Ni nini ilikuwa inakufanya unafanya mambo haya yote ukiwa 11 years?
Since nilikuwa peke yangu, so nobody was there to guide me, nobody was there to tell me this was wrong, this was wrong. And I felt like I was an adult because nilikuwa nakaa peke yangu. Even for the food nilikuwa najitafutia sana sana.
Ulikuwa unaishi wapi Jose?
Nilikuwa naishi kwa nyumba.
Nyumba gani? Oh, nyumba uliwachiwa.
Nyumba Kawangware yenye niliachiwa. Then the church was paying for the rent. But now the problem was this, hawakuwa wananunua hata food yote. Nakumbuka nilikuwa naenda kuchokora ma cabbage sukuma wiki, alafu nafanya kazi ya kupasua kuni, nalipwa 5 bob jioni, naenda kubuy unga. Nilianza kuwork nikiwa that age. Yeah, so most of the time sikuwa naenda shule. Shule nilikuwa naenda 2 weeks, 2 weeks siendi. Walikuwa wamenizoea hivyo mpaka watu mtaani walikuwa wananiita na Kikuyu ati mwana mwereri, mtoto mwenye anajilea.
Hiyo jilea.
Yeah, yes. Sasa hapo ndio maisha yangu ilianza kubadilika because kwanza people never loved me because I was trouble for them. In terms of mimi nawasumbua sana in kusaidika. Kila mtu anataka huyu kijana anafaa kusaidiwa, anafaa kusaidiwa. But watu siku hiyo hawakuwa na hiyo hati ya kusaidia mtu. So mimi lazima tu ningeendelea venye tu ningeweza kujisaidia.
Unajifeel.
Nikaanza kuiba tu vitu kwao na naotea watu wamelala, ndio naenda kuiba makaa ndio niweze kupika, na orokota mifupa naenda kuchemsha supu.
Vitu kama hizo. Nilikuwa na shida ingine, yani hata ungeniona tu ungenihepa tu. Nikaa yani nimejiandika shida. Yani unaniona unanihepa. So ilikuwa tu hivyo.
Sasa uka graduate sasa sigara.
Sigara kuwa class 6, class 7, bangi. 8 nilikuwa nakunywa pombe ilikuwa inaitwa Toivo. Toivo sasa. Na hiyo shule nilikuwa na shida.
To hivyo ni pombe gani?
Ingine ya fruit punch. Imewekwa machungwa ni afu inawekwa yeast. Inawekwa for sometimes iferment. Then inakuwa tei, inakuwa gauge. Yeah. Sasa hii ndio ilikuwa maisha sasa, na hizo bado unapremba wase. Wewe ni mwizi tu unaibia watu huko. Yeah, nilikuwa najifunza ku pickpocket huko sokoni. Nakumbuka the first time niliiba mbao 20 bob. Ilikuwa ya noti. Nilifurahia aje siku hiyo.
Hiyo ni zamani.
Nimekuwa mwizi sasa, naweza afford kupata do mingi sana. By the way, mbao ilikuwa mob kwangu. Sana sana sana. Yeah.
Sasa hiyo ikakuexcite.
Yeah.
Ikakupeleka tena level nyingine.
Ingine sasa, cha bado saa hizo bado shida yenye imenifuata, niko natumia tu the habit niko nayo, natumia mafegi, natumia bangi na natumia hiyo fruit punch. Sasa ni kuenda chuo sasa. Nimefanya study 8, nashindwa kwenye nitaenda. Obviously nilidunda poa sana, nilianguka. Nilianguka vizuri, nilikuwa na kijui max kama so tatu hivi.
Out of 700?
Out of 700. Hiyo ni kumaanisha obvious nilianguka. Lakini sasa pia nilikuwa na hiyo tamaa ya kuzidi kusoma. Lakini sikuwa najua ni wapi. Then church inaniambia sasa wewe enda utafuta watu wenyu. Shindwa wananiambia nitafuta watu wetu wenye wameniacha. Yeah, so what happened ni ati nikajipa shughuli, nikaenda Nakuru. After kwenda Nakuru, nikaenda nikapata huo mjomba wangu mwenye alikuwa amenitupa for those years kidogo. Kuanzia standard 6 mpaka standard 8. So nikaenda kwao kuwatafuta, hata nikuulizia nilikuwa naulizia. Then I met him, akanipeleka chuo fulani inaitwa Lake Nakuru Secondary School. Kumbe alikuwa ananitupa tena huko.
Sasa umegraduate umeenda high school sasa.
Sasa nimeenda high school, lakini yeah, lakini pia nilichukuliwa the second selection, haikuwa the first selection.
After class 8.
Ni chuo tu ilitafutwa tu hivi, hizi chuo za watu wameanguka tu. Au huko ulienda chuo yani ati ulipita seko. Lakini seko ni kama itakuwa imekupitia juu. Most of the things then zinaendelea huko ni wase wote ni kama wa drugs. So mimi nilifanyiwa shopping ya 21 bob, 21 shillings, yani ni kama rangi ya 7 bob.
Ukienda form 1.
Yeah, rangi ya 7 bob na dawa ya meno ya 14 bob. Ako fresh, nakumbuka kitu kama hiyo. Ya, sasa nikashindwa sasa venye kadogo kabisa sasa.
Kale kadogo kabisa yani.
Hapo sasa ndio nikaanza kufikiria venye nitasurvive hiyo shule, na wakanitema wakaniacha kabisa. So nikaanza kuuza bangi. Obvious, ukiwa mtu wa drugs huwezi kosa kujua watu wenye mapeddlers wa mtaani. Sasa nilijua place inaitwa Bonde wapi, mamtaa mob sana huko, na nikaanza kwenda kujua venye nitapata bangi, yani ama vitu za kuuza nitauzia mastude. Nikakaka huko nikafukuzwa hiyo shule kwanza kabisa. Then later nikapata huyu mjomba wangu, juu alikuwa ameniachanisha huko 4 months. But then tu hii ni form 1 tu shule nimefukuzwa mara ya kwanza. Nimekaa miezi kadhaa afu nimefukuzwa bangi tu kuuza huko.
Juu ya bangi. Peddle.
Na bado nilikuwa nakunywa na bado nilikuwa navuta mafegi na nilikuwa very rude. Siku hakuna kitu ilikuwa ngumu kwangu kufanya. So nikakutana na huyu mjomba wangu tukamvamia tukiwa wase watatu, nikamuua macho na meno. Saa tukiwa wase
Unajua unaisema ni kama unamwaga maji.
Ngoja. Yaani uko form 1 ukarudi home ukapata anko yako.
yeah. Hata si home, ni mabara, rodi tu, sikuwa hata na place ya kudoze juu hata chuo venye nilifukuzwa nilikuwa nakuja usiku watu wananifungulia. Nilikuwa naruka kwa fence wananifungulia. Then nikapata friend hapo tu karibu kwa nyumba za mjengo tu zinajengwa, he was a caretaker there. Sasa nilikuwa nalala kwake bado hapo.
Sasa ukakutana na anko yako wewe na watu wengine wawili.
Ana wase watatu ya sasa tukiwa watatu.
Unamaanisha nini ulimvunja ukamng'oa macho na meno?
Since hawakuwa wanalipata school fees zenye walikuwa walipe, hakuna kitu walikuwa wanani provide. Alafu sasa nakumbuka bado.
Ulikuwa tu na bitterness at that time.
Yeah, hiyo ilikuwa tu that was it now, that's the word now. Sasa hiyo word ilikuwa in deep to me, yani nilikuwa too engraved, yani ilikuwa something that was very strong. Haingeweza kutoka tu hivyo kama sijafanya kitu. Lazima nitungemvunja vibaya sana. Na after hiyo nikachajiwa Nakuru Law Courts huko na grievous harm ambayo ingenifunga miaka 6. Yeah, grievous harm ni assault. Yeah. Lakini sasa God alikuwa tu mfaithful tu sana, cause nilizidi nikapelekwa ya rumande huko, rumande Nakuru. A well wisher akajua about my story, akakuja mbio sana, akanitolea bond ya 100,000 na surety ya the same. Juu
Huyu well-wisher alikuwa nani specific?
A well wisher alikuwa ananijua kutoka kitambo, alikuwa Shosho yangu, sister, sasa nitasemaje? Sister shosho yangu.
Sasa shosha yako ni sawa.
Bwana yake, bwana yake, lakini sasa hao hawakuwa watu walikuwa close so sana, because nakumbuka shosho yangu ndio aende kuchukua inheritance ya mama yangu, juu mama yangu alikuwa ameacha kitu, alikuwa ameacha something for me.
Wewe tu bado tu ni shosho eh.
Then my grandmother, the real grandmother, akaenda kwenye hizo pesa zilikuwa zimeachwa, akaenda akatoa nguo zote huko, akasema apatiwe pesa za mtoto wake.
Oh.
Sasa what happened to those people, wakamhate na wakasema apatiwe vitu za mtoto wake, akaachwa hivyo. Yeye alienda kununua mang'ombe na kujibamba, sijui alienda kujibamba, pia alikuwa anakunywa nafikiria, akaenda kujibamba. Mimi huku naumia Nairobi. Nafikiri hiyo ndio hiyo guilt.
Ah, hiyo guilt.
Sasa huyo mzee alikuwa ananisaidia out of that, alikuwa alijua venye niliachwa na walikuwa kwa committee na yeye ndio alikuwa aachio kila kitu, lakini sasa shosho
Kujua hiyo ukweli ilikuwa
Ah.
yangu akatake over everything. So mimi nateseka na nilikuwa nisaidike.
Okay. So umetoka kotini, umetoka remand.
Rumande amekuja ameniambia Nakuru huko na place inaitwa Phase 2.
Umekuwa release.
Ameniambia sasa utakuwa ukikaa huku na nitakutafutia chuo ingine. Ile shule alinitafutia inaitwa Afra High School. Bado ile habit yangu ya kuvuta na nini haijatoka, niko bado nayo. Najaribu venye na sneak shule pia na kuwa mbaya sana, nilikuwa nafukuzwa sana huko chuo, hiyo Afra High School, na ni grace tu ilituma niweze kuwa sustained in that school. Then after kumaliza tu shule hivi, hata yeye huyu mzee aliniambia kwake nisikai ienda tena, niende kabisa kabisa. Then me had to pack, nikatoka hapo Kawangware pap, huko ndio tukaungana sasa na ile jeshi nilikuwa nimeachaga huko mtaani. Although pia nikifunga shule nikiwa Nakuru nilikuwa narudi Kawangware, na huko ndio nilikuwa natafuta pesa yangu kwa kuandikwa kazi za hoteli na nazungusha food huko kwa mtaani, nauza, nalipwa, napata fare, napata pocket money. Hiyo ndio job nilikuwa nadu. Sasa kuja huku tukaanza ku raise funds za kununua chang'aa. Chang'aa ilikuwa inauzwa kikombe moja 50 bob, lakini sasa ni afu una dilute na maji 8 liters, tunabuy vikombe tatu. So ilikuwa inaitwa mkorogo. Mkorogo ni pombe yenye unakunywa asubuhi, unakunywa yani ndio ukikunywa usiku, asubuhi unanuka mafi kwa mdomo juu unanuka tu vibaya kabisa, yani ni kama ulikuwa umeshinda lu ukikula shonde. Yani unanuka design nyingine yani, hasa acheki bado upigi shower. Yani haunaga feelings wewe, sijui unakaa design gani. So katika hiyo harakati nikakosa, singeweza obvious, sikuwa na nyumba, nilikuwa naomba place za kulala, but then nimeomba kama mara kama 8. Mimi sijai kuwa na hao yangu. Hao yangu yenye nimejaribu kupata ni kageto fulani hapo, lakini kabla tuende hapo hivyo nilikuwa na dozi nje. Kudozi nje, nilidozi nje miezi mingi sana, hata siwezi sema ni ngapi. Saa hizo sasa niko deep into drugs. Saa hizo natumia prescription pills, dawa zingine za gedhare zinaitwa za Mathare, yani zinaitwa Attain, bangi, chang'aa na sigara hizi na veve pia nakula. Sasa kushawa ni noma. Sasa wewe kupigana haikuwa ngumi, tunapigana ngumi, ilikuwa na kukatana panga. Afu hiyo story yangu imeishia, yako imeishia hapo hivyo. So watu walikuwa wanani hate na obviously nilikuwa na maadui wengi sana, na ile base nilikuwa nalala place ni kanyumba fulani, lakini place yenye hainyeshi sana ni ta ta ta, hapo ndio hakunyeshi sana, lakini hiyo place nyingine hapo inanyesha, unaamka unakaa matope. Na ni place sasa unaenda, kuna place ilikuwa na nyasi, hapo ndio unaenda unagusa gusa hiyo nyasi, the dew there, unajipanguza nayo macho. Sasa unatoka mtaani sasa, viatu ukitoa inzi kwanza zinahepa, sasa ukioshaosha ndio zinakam. Jua itakuwa inanuka sana. Nilikuwa nafanya hivyo kwa uwanja nikiwa peke yangu na mkebe. Kwa mkebe naenda place kwa uwanja. Sasa hiyo ndio ilikuwa life na
Oh. So hey. Hii time yote we ulikuwa unaishi, hauna place ya kuishi.
ya sina place ya kuishi.
Una survive tu from one place to the other.
Ya nilikuwa nachotea watu maji wananilipa 5 mtungi moja.
Na pesa za drugs, bangi, hizo ma pills ulikuwa unazitoa wapi?
Hizo ni very common. Huwezi ya kwanza bangi huwezi hata, sigara unaweza hata, dawa huwezi hata. They are very common. Hizo unapatiwa mpaka bure, mpaka chakula, lakini huwezi pia, chakula huwezi pata. Vitu zenye unaweza pata ni drugs. Na hizi kobole kobole na pia kunyonga wasege dha. Ilikuwa hiyo nilikuwa niko very common. Pia hawa hizi na nilikuwa sana sana nacheza karata. Na karata nilikuwa mwizi sana wa karata. Hizi kadi tatu, patapotea, hii ni farasi, hii ni ya kukula. Hizo naelewa sana mtaani. Hata nikipata watu tao wakinyang'anywa naangalia hivi nasema, "Oi Mungu." Pia mabest wako hapo na wananigotea tu.
Ngejua.
Wanakwambia ni aje buyu.
Ni aje, lakini grace ya God ni poa cause na testify about Jesus. Yes, yeah.
So nataka kuelewa hii experience ya Kawangware.
Yes.
All this time ulikuwa unasikia kwamba maisha yako imezama, umetumbukia, umepotea kabisa.
Yeah, nilikuwa nafikiria sasa nitakufa juu cause most of the times nilikuwa najipata niko industrial na assault. Hiyo ndio noma nilikuwa najipata huko sana. Unakuta ukiwa jela unaitwa losti, hauna mtu wa kuja kuangalia. Sasa ujue utakuwa Cairo. Cairo ni mtu wa kuosha choo. Na unajua choo za huko obvious mafi venye imejaa huko, utatoboa. Unajua utatoboa tu. Sasa ni kutoboa, ni kusurvive. So tena nikikam nipoe miezi 2 na sina bado place ya kukaa, nalala bado nje, narudi jela. Hata kuna time sana nilikuwa nashikwa na enjoy, unaona hiyo afadhali sasa kukaa jela juu wenyewe raia wataniua huko. Na mtu akilia ati yeye ameshikwa anapelekwa jela, mimi nafurahia naenda jela juu life ilikuwa ngumu. Sasa yeah, than outside.
It was easier inside than outside.
So I felt like committing suicide and nilikuwa nafikiria kujiua at that moment cause sina freedom everywhere. Nikienda jela nikikuja huku all the same. Sasa venye nitafanya ni kujimada. Lakini sasa kabla nijimada nikaona ai, nitaenda wapi nikijiua? So nikaogopa hell, sikujiua hapo.
Ndani yako ulikuwa unaogopa hell, ulijua iko hiyo ndio ilikufanya usijue.
Hell tu ya iko ya. Hiyo tu ndio ilinituma tu nisijue.
Ulikuwa unajua tu ukijiua hiyo ndio njia.
Mimi si sasa nitaipata huyo, yani nitaenda tu kuchomeka life. Yeah.
Sasa all this time ukiwa unapanga kujiua, unaenda jela, unarudi, unafanya hawa mambo yote, ni wakati gani ambapo ulipata kitu stable ya kufanya?
After kukaa hiyo ghetto sana na hata si kukaa nje, kuna mtu aliintroduce kwa mjengo Kiambu, nikaenda nikafanya mjengo for one year, nikanunua kitanda na godoro, lakini juu bado ile habit yangu ya addiction ya drugs bado ilikuwa yani kwanza sasa imekuwa juu sana. Wakaniambia akanikafukuzwa hiyo job. Kwanza nikufukuzwa, si kuvutwa, toka kwenda. Hey, hatutaki kuona. Unajua saa pia tumeshikania mavijiko nini, ikakuwa ni noma sana. Hata nasikia jina Krowbar na shindwe Krowbar, nakumbuka hizo vitu tulikuwa tunang'oa nazo mamisumari huko. DJ Kroba.
Nilikuwa naitwa Koroba.
Kroba inakaa hivi.
Inakaa hivi ni kweli.
Sasa kulikuwa tofauti ya Balain na Kroba. Ilikuwa inachanganyaga aje. Yeah. So katika hiyo harakati nikatoka hiyo Kiambu, nikafukuzwa, nikakuja Ungwaro kwenye nilikuwa nimewekesha tu vitu twangu. Pia hawa watu ndio walinunua tu. Na wakanipa.
Hizo vitu ulikuwa unaweka wapi na hauna nyumba?
Nilikuwa naweka tu kwa watu tu, mtu mwenye alikuwa anajua tu story yangu. Ni mtu tu ananisaidia kuweka na mimi ninafanya job na huko Kiambu juu tulikuwa tunalala kwa site. Huko ndio nilikuwa nalala kwenye tunajenga hiyo nyumba, tuna doze tu huko, tumeweka tu godoro tu chini, tunalala tu huko. Tukilipwa jo, wenyewe huko ni noma, tunapigana, tumelewa nini, tunapika chakula hazina chumvi, yani ni shida tu huko. Pesa inakuwa ni shida kwetu. Juu yenyewe hatuwezi jicontrol. Nilikuwa nimefika place nyingine, yani mimi nilikuwa tu yani nimedie. Then after hiyo yote nikaweza kukomboa kahao. Kahao nilikuwa nalipa so 4. Sasa sina kazi. Hiyo nyumba nilikuwa nalipa 400 na installment. Nikiwa na mbao napatia landlord. Nikiwa na 10 nampatia. Pia yeye landlord alikuwa mwizi. Saa zingine ukinunua kitu imefikisha so anakuibia. Yeah, anakuibia juu hata yeye ni dingo. Yaani dingo ni somebody mwizi yani.
Mwizi.
Ni mwizi pia yeye.
So landlord ni mwizi.
Ni mwizi na anatuibia sisi matenant wake. Hizo ni hao zinakaa kama choo. Yaani ni kama ukiwa tu ukiwa ndani uko nje. Unaelewa venye najaribu kusema. Ukinyesha lazima kwanza muhepe. Utalala huko wiki moja, utaenda kutafuta kwa mabesti wengine ulale. Ya place nyingine mbaya sana, kulikuwa na mapoko, kulikuwa na drug peddlers wote wa kila aina, wase wa base, wase wa base ni hawa wase street boys, siwaitagi machokora. Ya hiyo ndio ilikuwa life na ilikuwa noma sana.
Kabla hatujafika kwa turning point yako, tutaongea baadaye kidogo.
Yes.
Tueleze incident moja ambao marafiki zako ambao mlikuwa mnafanya mambo pamoja waliuawa.
Yeah, most of the time place yenye tulikuwa tunacheza karata, tulikuwa tunacheza karata na waizi, waizi wa mifuko, waizi wa bunduki, waizi wa kuvunja wapufu, walikuwa wanaitwa wapufu wa kuvunja mamilango usiku. Na hao waizi wa kakara. Kakara ni kakara ya ndona, ni hiyo hiyo ya patapotea. So most of the guys wenye walikuwa wanauawa ni hao watu wa usiku na wa risasi, walikuwa wanauawa sana. So na tuko watu wengi sana. So jioni wanaenda Moraa, ilikuwa inaenda Moraa, unasikia wakina nani wamechapwa, kuuawa sasa. Wase wanne. Hao wengine wako na majembe zao pia, hao wanasema ah, si tuko na jembe, hata si tutaenda.
Tutaenda.
Baada ya one week wengine watatu wamekufa. Unakuta yani most of the wengine wamechomwa. Yani hiyo ndio ilikuwa very common. Yani wale wadogo wanakuja wanakuwa waizi wa mifuko, wanakuwa waizi wadogo hivyo tu, ilikuwa tu hivyo hivyo.
Wana graduate.
Mimi nilihata kwenda kukua mwizi sana cause nilikuwa nafanya mjengo. Saa zile naenda kuiba, jamaa fulani anakuja ananiambia tusiende kuiba, wewe fanya hivi, twende mjei na utafanya kazi rahisi.
Nasikia poa sana, nikaanza kwenda mjengo sasa. Hapo sio nakwambia nilikutana ndio juu na Krowbar hizo vitu kaa hizo. Yeah. Sasa karata, yeah?
Karata?
Karata ndio ilikuwa inanipatia domob saa zingine. Yes.
Ushawahi kushika bunduki wewe?
Bunduki nilikuwa na revolver, waizi fulani mabeste wangu walikuwa wamekimbishwa wakatupa. So asubuhi tukaiendea, na sasa kuiendea ikakuwa yangu tukiwa wase watatu, na nikaweza kuificha mahali. Kuificha mahali kwa piles, kwa mamawe zimepile, hapo ndio niliweza kuweka chini. So mimi juu venye nilikuwa mlevi afu mimi ni mchafu, saa tukikosana naye nakwambia mimi ndakupiga risasi. Wase wakaanza kunihepa hepa, mbeste wangu akaona huyu hata. Na siku hiyo ilikuwa shoot to kill, haikuwa story nyingine. Kulikuwa saa hizo makara wenye wako huko raundi ni kuua tu, wakisikia tu na bunduki, hata kama hauna wewe umemadwa tu na umewekelewa mbonoko. Hiyo ndio ilikuwa tu maisha. Yeah.
Oh. So Jose wewe unakumbuka the longest time haukuwahi oga ni siku ngapi?
Na huwezi hesabu. Juu ukisikia unataka kushawa unaenda Nairobi River.
Ukisikia unataka kushawa
Unaingia Nairobi River, unaenda una kasabuni katano, unaenda unaosha nguo, afu unashinda huko kwa maji ukirukaruka tu.
nguo ikikauka.
Then unatoka. Yes. Ilikuwa hivyo. Na sasa unajua maji ukiwa kwa drugs, maji ni adui. Yeah, kuna sometimes wase walikuwa wanaoshwa wanakufa. Yeah. Yeah.
What?
Ni ukweli, that is very true. Unakuta uchafu inaweza tolewa kaa chapo hivi. Sasa hizo sura yangu ilikuwa inakaa nikaa mtu anaweza act horror movie without makeups.
Oh.
Yaani wewe tu unaenda kuja uact, unaona act hivyo tu kwa
Unaingia tu kwa set.
Mara hiyo hiyo.
Yeah, na hope hizo picha zingekuwa poa, zingekuwa poa sana. Juu mtu the first man is not me. Yeah, I'm a new creature in Jesus Christ. Yeah.
Amen.
Amen. And we bless God for you. Sasa mambo yako alianza, turning point ilikujia wapi?
Yeah. Turning point, mimi nilikuwa na feel that I'm lonely, defeated, mwisho ya kila, yani kila upande niko naangalia huku naangalia huku, ai, hakuna place naweza enda. Then nikameet mtu anaitwa Sami from Finland, a Christian missionary by the way, akani introduce kwa another project inaitwa Street Children Project in Kawangware.
Aha. Aha.
Nikaanza kufanya vitu huko huko, kufanya artwork nini, income generating activity. Tukaungana tukiwa wasee kama 20 guys na women from the streets, young mothers and whatever. Tukaanza kuunga, tukajenga group inajiita Hurricanes of Change. Tukaanza kuwa, yani tunataka kujitoa kwa street through venye hawa wasee wanatumenta, but later tukaona hatuwezi toboa.
Yes.
Wasee wengine pia katika hiyo group wakakufa juu ya wizi tu, wamekufa wengi kwanza kwa hiyo group sana.
Aha. Naam.
Sasa mimi katika harakati ndio missionary akaniambia naweza kusaidia. Nikamwambia mazee jo, mimi naweza taka kusaidika, lakini sitaki kusaidika ati Yesu, usiniambie kuhusu Yesu. Wewe nipatie do nianze, give me money so that I can start a business. Yeye akaniambia hapana, tumekutafutia mahali utaenda, inaitwa Teen Challenge, a Christian discipleship program.
Aha. Aha.
Hao nikamwambia wapi? Saa hizo nilikuwa na marasta za miaka kama 3. Macho yangu ilikuwa nikaa nimekula nyanya, unakuwa red. Juu nilikuwa 24/7, yani nikiwa tu kwa dawa.
Kwa dawa.
Akani introduce kwa Teen Challenge. Kwenda Teen Challenge kwanza, kabla ninyoe hizo rasta ilikuwa ni ngumu sana. Yeah. Alafu sio pia ile place nilikuwa nakaa place nyingine mbaya sana. Tulikuwa nakaa na jamaa fulani alikuwa mwizi wa mifuko. Ile blanket tulikuwa natumia ilikuwa ya wizi. Mimi nilikuwa nalalia makoro hizi nini za simiti, makaratasi za simiti. Hizo ndio ilikuwa, na yeye alikuwa na godoro tu yenye tu godoro pienga, yani half ya mgongo.
Godoro pienga.
So hiyo bangi ilikuwa ni 24/7. Kuanzia bangi tulikuwa tunachemsha hizo stalks na leaves na hizo seeds, tunakunywa kama chai asubuhi, tunaita herb tea. Ilikuwa hiyo. Sasa kulewa ni 24/7, yani unalewa, kukata mtu ni rahisi na kuua ilikuwa tu just normal thing. And now nikafeel sasa na need change. Change yenye nilikuwa nataka ni sijui ilikuwa inatoka wapi.
Yes.
Lakini sasa huyu mzungu anazidi kunipush, kunipush, wakanipeleka Teen Challenge. Teen Challenge after 3 days nikapack. Nikasema huko asubuhi wanasema ni God, sijui saa lunch ni Jesus, evening ni Holy Spirit.
Tulikuwa hapa na Ndirangu last week na alikuwa anasema hivyo.
Crash. Yeye ilimsumbua hivyo kwanza.
Yaani morning ni hivyo hivyo tu.
Ilikuwa ni noma sana jo. Kukaa place kuna God na afsa acheki jo, unajua ukiwa hero wa shetani, then umeenda kuwa side nyingine sasa kumtoka inakuwa ni noma sana juu atakuvuta.
Yes.
Sasa I had trouble there. Nikapark nikasema huku siwezi kaa. Nikaenda kwa director akaniambia wewe unapotelea Mungu, wewe fanya hivi, wewe kana hakuna mtu atakwambia uokoke. Nikarudi after 1 month the same.
Every nini material huko ni inakuevangelizia. It speaks about the love of God, the nini. So ukiwa una go through all the program materials, unaenda ukilearn, kumbe Mungu ananipenda, this is how I should be, this is not the Christianity watu wakionyesha huko nje. Unajua some of the Christians people there outside wana show up a big picha ingine mbaya sana. So mimi I hated that. Sikuwa nataka hiyo story ya kuitwa Mkristo. So nikakimbia, nikafikiria venye nitakimbia hiyo place nipotee. Then after 3 months, baada ya kujua venye nimepotea, juu huko chapel ni kila siku, kila asubuhi ni kila, so 365 days, juu unafaa kukaa huko one year. Kila siku ni chapel service.
Yes. Chapel.
So kama wewe unaenda church every Sunday, huo mtu ataenda 7 years, wewe utaenda 7 years ndio umfikie. Unaelewa? Utaenda 7 years ndio umfikie.
Kuzoe ni kila siku.
Yeye ni kila siku, and the materials ni Bible, ni Bible. So after 3 months niliokoka, nilikimbia mbio kuokoka after knowing how I was lost.
Hiyo experience ilikuwaje? Uliokoka kivipi?
Niliokoka after teaching, after a long teaching. Ilikuwa because every day ni church, all the materials, na kila mtu mwenye anakubaliwa hapo, qualification yako lazima kuwa na addict, mtu hata ajui God, si ati ukuje huko umeokoka. So those guys, Teen Challenge, wana do a great job kumentor hao watu into discipleship, kukuwa madisciple wazuri in Christ. So that's how I got saved after knowing that I was going to hell direct. Hakuna venye ati naweza enda hell as a healthy sinner. Unajua sasa lazima kwanza niokoke ndio niweze kumeet na God. Yeah. John 14:7 inasema Jesus is the way, the truth and the life, na hakuna mtu anaweza pita kwenda kwa God bila yeye.
Bila kupitia kwake.
That is very true. And now sasa mimi nikaanza kuletewa people to mentor after I got saved. My language ikaanza kuchange. Mimi nilikuwa mtu natukanana sana. Ni aje umbwa hii nzuri sana. Hizo ndio majina za mtaani zilikuwa zinatumika sana. So my language has start changing, my kata words, kusema please, kuforgive. Then ikakuwa yani mimi ndio nilikuwa na change karibu kila mtu huko, yani naambia msee, mazee, unafaa kuokoka, unafaa kuokoka. So I was the one now speaking to others about God.
Salvation.
Wana wewe kuenda umetokana na huko unakuja kutuambia nini wewe? Si tuna hata wenye walikuwa wamekaa sana. So at that moment nikamaliza Teen Challenge poa. Nilikuwa naletewa watu hata wa kutoka Rusinga school, whatever, wananiambia, "Mentor these guys, hebu waambie kuhusu Christ and how you have been in 20 years, kwa 20 years in addiction." Kutoka hapo nika graduate Teen Challenge, lakini sasa kutoka Teen Challenge ilikuwa ni tena ni challenge. Nilikuwa naenda wapi? Sina place ya kwenda, sina watu wetu, sina nani.
Umekaa hapo one year.
One year. Hata sasa sina saa kutoka, nitaenda wapi?
Hata zile pass zenye watu hupewa.
Mimi nilikuwa naenda raundi, nilikuwa naenda mtaani tu nazurura juu ni pass.
Oh.
Mimi napiga tu malap tu kwa afu narudi.
Alafu unarudi.
Ya, haikuwa noma. Nakumbuka first time nilipata pass ya kuenda ya kulala, nilipata shida sana. Juu kwenye nilienda kulala nilitreatiwa vibaya because hawakuwa wanataka ni change, walikuwa wanataka tu nikaage tu hivyo. Yaani rafiki tu. So nikaona hata hizo pasi nitakuwa nikienda tu kuzurura tu. Another guy mwenye nilikuwa naenda kulala kwake alikuwa tu pia mtu wa mtaani, lakini kwa time kadhaa nikamuhubiria naye akaokoka. Saa hizi he's a Christian. Anaenda vizuri sana sasa, anaendelea poa.
Wow.
Hata siaminiki hivyo yani.
Amen.
Nakumbuka huyo jamaa ati alikuwa ananipatia place ya kulala na mimi namwambia kuhusu God na kwenye atatupeleka juu. So nikaendelea hapo. After 2 months ya kutoka Teen Challenge, that was ilikuwa niliingia 2010 September, alafu sasa nikatoka 2011 September. Kwa hivyo tu ni juzi tu. Baada ya kama miezi kama 2 hivi nikapigiwa simu from a no number, wananiambia.
Sasa hii wakati wote ulikuwa unaishi wapi exactly?
Nilikuwa naishi kwa huyo jamaa tu. Tulikuwa naishi tu na yeye, yeah. So akaniuliza, are you still willing to go to Bible school? Nakumbuka nikipatia na testimony yangu somewhere nilisema, because nilikuwa naongea na wase wa TTIs. TTIs ni 12 tribes of Israel, wasema pagans, wase wa base nini, kila mtu waizi yao, nikiwaambia venye God anawapenda na akinisaidia anipeleke Bible school ili atanisaidia anipeleke Bible school ili niweze kuja kuhudumia, niwaambie about him nikiwa na more knowledge of him.
Wow.
Yeah. So after 2 months nimestukia tu napigiwa simu nianze kwenda interview KAG East University. Kwenda huko hivyo Buru.
Hapa Buru.
Nilikuwa naogopa aje. Nasema kwanza hata sitaki kuwa pastor, hiyo jina sitaki kabisa. Kwanza wananiambia nini? Ah, kwende. Lakini kutembea tembea nikafika, nikaanza kuombewa na watu. Nikaenda huko wakani yani wakani welcome vizuri sana. Nikaenda kwa interview kwa panel, nilikuwa najua hapa nikwambia story yangu, hapa sitapita. Na hiyo ndio nilikuwa nataka. Kumbe mimi ndio nimequalify. Baada ya dakika
Ah.
Wanataka mtu amechange.
Kitu unataka inakufukuze ndio inamwambia wewe kuja sasa, wewe ndio tunataka.
Kumbe ni nanileta kabisa, kumbe ni wewe tunataka. Baada ya dakika 10 nilikuwa najua kumbe nimepita hii interview.
Eh.
Na pia shule nilikuwa nimeanguka viudu sana. Hakuna venye kama mathematics, my worst, you know, the nilikuwa nimepata hii nilipata D, D, D.
Ulipata grade gani high school?
Kwanza nilipata D, wase walifurahia aje. Umepita. Ati nimepita juu nimepata D. Ai, lakini ni kweli nilikuwa nimejua ile shida nilikuwa nayo mazejo. Mimi na thank God for all. Yani amenitoa far, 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 far.
Amen.
For 20 years nilikuwa nalia machozi. Yani nalia ndani, machozi inatoka nje, lakini juu sitaki kuonyeshana expression yangu yani ya kulia. Inatoka tu yenyewe. Umekaa tu hivi. Hata sasa hizi naweza patia na story anza kulia. Hii, lakini ni uongo, siwezi lia mimi.
Umelia kutosha.
Nimelia kutosha.
Umelia kutosha.
Mimi hata best yangu akakufa siwezi lia. Namuangalia tu. Naangalia tu hiyo whatever sanduku, whatever funeral.
Mwili.
Mimi siwezi lia. Sijui kama naweza lia tena. Siku yenye nililia ni siku yenye niliokoka after kujua venye nimepotea.
Wow.
Wow.
Sasa hizi niko KAG East University second year, niliingia huko Januari. Pia history yangu nisha ka once nisha
Kwa hiyo huko unafanya theology.
nafanya theology and Bible and theology.
BA?
Ya, sasa advanced diploma, sasa niende a degree.
Advanced Okay.
Niko 3 years course saa hizi.
Aha.
Ya, sasa niko second year KG East University, na hata kizungu yangu ilikuwa ime distort. Sikuwa na any, lakini saa hizi na thank God because imerudi na niko poa. Yeah. Na thank God sana kwa ministry yangu inaitwa One Man Ministry ambayo inaenda streets, inaenda jela, naenda mashule. Mimi nimetembea aje huku Kenya. Yeah. Sasa huko sina place ya kulala, yani ya kukaa. Ati nikifunga shule naenda nakaaga tu shule tu hizo marooms. Yeah, naishi huko. Na thank God pia naenda far. Yeah.
Umeona mbele ni kubwa, your future is
Yeah, hata sioni nyuma. Yeah, na kuwa na challenges, unajua saa zingine hata mkiwa Bible school una challenges juu ya watu wanaona you have not been called, saa zingine, lakini sasa later, yeah, obvious that haiwezi kosa itakuwa.
Judgmental.
So as ni devil anataka kuweka yeah, stumbling blocks zinakuwa ni mob, lakini jo hao ni ma stepping stone.
barriers.
Hao najua hivyo.
Come on now.
Kama jana nilikuwa na preach shauri moyo kwa Children Crusade about trusting in God, Proverbs 3:5, ambayo trust in the Lord with all your heart.
The Lord with all your heart. Lean not.
Hiyo tu. Live not on your own understanding.
Unasikia venye mse anaongea? Anakuwa tu scripture. Wewe uliwahi fikiria utaiongea hivi?
Yeah.
Hapana. Hapana.
Ushakaa ukajisikiza?
Kwanza sasa ukanipata tu nikipatiana tu, nipatiana testimony afu sasa ni preach, nipatiane teaching about the word of God. Because scriptural part of it.
Haujiaminingi pia wewe.
Hata naangalia hivi naona ai mimi yenyewe mimi sija qualify, lakini God ameweza kuniqualifyisha mimi sasa.
Come on now.
Amen.
Because he chooses unqualified
Come on now.
Make them.
to qualify them to me. Yeah, mimi nilikuwa tu kidasta.
Amen.
God qualifies whoever he wants.
Yeah, yeye ndio anatumia the shameful stories hizo, hata sin, the purpose of God, hata sin haiwezi block. Inapita tu.
Wow.
Yeah, so God is using me to reach many with one man ministry yenye with spirit empowered ministry yenye niko nayo ya one man ministry.
Amen.
Na last time nilikuwa Kakamega 2 weeks ago, inmates Kakamega prison, 400 people came to the Lord, yani well, they knew Jesus Christ, they give their souls to God.
Amen.
Mimi nilifurahia tu sana. Mimi waga napatiwa a chance kuongea na my youth, like one week naongea na my youth kama 3000, kitu yenye yani siaminiki. Najiona mimi ni worthless, me I'm not enough that, yeah, it is God's favor, the grace that imekuwa too sufficient, imekuwa hata saa hizi hii ndio nategemea kuishi.
Ni God's favor.
Kwa nini hata mwenye analipa huko shule sijui ni nani, mimi najua anaitwa Bob, lakini do zinakaa mtu by the way zinakaa kamigi tu, sijui hata sijaionana na yeye na hata ukijua, isipokuwa hii time nina story mob ya kusema, time ni kidogo.
Zinaingia kwa shule, hujui ni nani analipa. Amen.
Yeah, lakini God, hata Yesu alifanya mambo mob hazikurekodiwa zingine.
Ni ukweli, hata kuna scripture iko imeandikwa hivyo.
Yeah, John, yeah.
Amen. Nataka uangalie hii kamera, Jose, na kuna mayouth wengi sahii wako into drugs, ma inmates wanawatch Tukuza, yani watu wame lose hope in life.
Hata ma inmates wale wanaona Tukuza saa hii.
You're a good example. Encourage them na uombe tu in 1 minute.
Me, I like to tell these guys that there is hope only in God. Shetani akisha kuiba doesn't mean that amekuiba even in your will. You can choose to live for God. Yeah, but mi venye naweza show wasee jo, na the devil ako huko nje akiiba watu, na ili watu wasipate the eternal life. Ukuwe tu confused usiweze kujua about Jesus, the forgiveness of sins. Hiyo tu ndio shetani ataki ujue, na ataka tu wewe ukuwe venye uko away from God ni uko karibu na yeye, na dakika in turn anakumaliza.
Hiyo ndio huwezi enda kuiba useme ni ati naenda kuiba juu ati God anisaidie nipate do sikulagi. Unaenda kuiba because your mind is confused. Shetani tayari ashakuweka, ashakudistort, ndio uibe ukufe uende hell. So my brothers, au madingo, au sema addict jo, mi venye naweza washow tu, mtoke shetani. Ni kumtoka mbio mbio teketeke, si kutulia. Yeah. Can I pray now?
Please pray.
Please.
Father, in the name of Jesus Christ, I thank you for this wonderful opportunity, God, that you have granted us.
Yes, Lord.
God, your mightiness is being discovered through saving grace that, God, you have transformed many in your name, O God. Your blood washes and washes white as snow. 2 Corinthians 5:17 says that, therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone and the new has come. So, Lord of all grace, Father, I ask for this opportunity also, Father, even for this testimony, oh God, to touch many lives, oh God, those who are listening, those who are in bondage of drugs and those who are in jail, Father. I pray that God, that through your grace, you will free them from the bondage of sin, and your forgiveness, oh God, will be up to them, oh Father. I pray believing that the Holy Spirit, oh God, will convict them of their wickedness, oh Father, and bring them to the truth, to the knowledge of truth. In the name of Jesus Christ, I do pray. Amen.
Amen.
Amen.